Tuweke lengo kwamba kama tumesema trilioni 1 ni sawa, lakini wewe upande huu wa serikali na upande wa kwangu, majukumu yetu ni nini? Jukumu langu mimi najua, kwanza ni kufanya kazi kwa bidii na watu wetu wanafanya kazi. Pili, kulipa kodi za serikali, maana usipolipa ni wizi, mwizi kabisa, ni mwizi kama mwizi, tena mwizi mbaya sana usipolipa kodi. Sisi ni sekta ya utalii, na wewe unajua, siku moja uliwaambia tukienda kwenye yale maonyesho, hususan hapo London, tukienda kwenye sisi serikali nani yetu ni TTB, Tanzania Tourism Board. Sisi TATO tunaenda kama TATO, maana tuna wajibu wetu pia. Kwa hiyo tumeenda, lakini tunaenda na umbrella ya serikali, maana serikali ni kitu kubwa. Hata ukienda huko kwa hao wazungu, nao ni serikali yao wanaheshimu, ni kitu kubwa, na sisi lazima tuheshimu ya kwetu, na ndio wajibu, si viongozi. Kwa hiyo ukifika kule unakuta wale TTB ni kama sisi ni maadui na TTB. Sasa nikawaambia wale TTB, hii TTB sio ya kwenu. Hii TTB ni mali yetu, isipokuwa tu nyie ni viongozi tu mmewekwa pale. Nyie ni wajibu wenu, mnatakiwa mtoke muje muongee na sisi. Sio sisi tuwafatefate nyie kila saa. Mnaenda na mabegi, mtoto mdogo mdogo, mamangu mdogo hivi. Pale tu pale London, wewe unafahamu walivyokuwa zamani, wewe ulikuwa unakujaga zamani mheshimiwa. Walikuwa mtoto mdogo anakuja na mabegi rumbesa hivi, ananiambia nimsaidie kubeba. Nikamwangalia mtoto wa TTB nikamwambia wewe una adabu kweli? Mimi nimekuja hapa nije nikubebee mabegi. Ameenda shopping huko, ameshamaliza shopping, ameshindwa kulipia ile mzigo pale kwenye kupita kwenye nani, kwenye airport. Ameshindwa kulipia hiyo mzigo. Eti mimi chairman wa TATO ni mbebe kijana katoto kadogo. Nikataka kumwambia umenunua hii hela kwanza umetoa wapi? Kwa hiyo wale wakienda wasiende shopping. Tunataka uwadhibiti, watuletee wale watu. Yaani tuweke maelekezo kabisa kwamba maonyesho mnaenda kuuza Tanzania. Tunafika kule Ulaya mheshimiwa, tunatengana. Sekta binafsi wakao.
Tunamalizia sasa watu wa utalii.
Nani imekuwa tamu bwana, kusubiri kidogo. Nani serikali upande wake. Wacha tufurugane huku nyumbani, lakini tukienda kule nje tusifurugane. Tuwe kitu kimoja. Nje hatuwezi kuonyesha mazambi yetu huku. Kufurugana hapa hamna shida, tutafurugana mpaka kitaeleweka tu, na hata sio hapa. Tunataka baadaye tutafutie tu kisehemu chetu, na waziri wetu yuko vizuri.
Je, wewe ni mwanafunzi?